Kenya Police inatangaza msimamo. Kenya Navy inatangaza msimamo. Kenya Army inatangaza msimamo. Kenya Prison inatangaza msimamo kwamba enough is enough.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna kundi la Wakenya watatu, watazamaji wangu, ambao wamejitokeza na kutengeneza kundi lao tofauti, kundi la kutetea wananchi, kundi ambalo litakabiliana na maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kwa waandamanaji, maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakihusika kwa kuwaua wananchi mpaka saa zingine vifo vinatokea ndani ya police station. Hili kundi, watazamaji wangu, sio kundi la kawaida na ni kundi ambalo limelazimisha serikali ya William Samoei Ruto ichukue hatua ya haraka na kuwakamata hawa watatu. Kiongozi wao alikuwa ni ex KDF. Kando na kuwa yeye alikuwa KDF hapa nchini Kenya, pia alikuwa kule Marekani ambako alikuwa US Army, na baada ya kumaliza hizo kazi zote, sasa yuko hapa nchini Kenya na akatengeneza hiki kikundi ambacho kinajiita FBI, Fighting Brutality and Impunity. Nia yake kubwa, watazamaji wangu, ya kutengenezwa kwa hiki kikundi, kulingana na vile ambavyo viongozi wa hiki kikundi walizungumza, wanasema ya kwamba wanapinga police brutality, wanapinga ile dhuluma na mateso ambayo maofisa wa polisi wamekuwa wakisababisha kwa waandamanaji, kwa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakitetea haki zao. Watazamaji wangu, kumekuwa na makundi mengine ya kutetea haki za binadamu, makundi ambayo yamekuwa yakipinga mambo kama extrajudicial killings, police brutality pamoja na abduction. Lakini hayo makundi, watazamaji wangu, ikiwemo Law Society of Kenya, hayajawahi kufikia kiwango cha kujihami kama vile ambavyo hawa wanajiita FBI walijionyeshana hadharani wakiwa wamebeba bunduki, wamebeba pistu, kumaanisha wao walikuwa wamejitayarisha kukabiliana na afisa yoyote wa polisi ambaye ataonekana kutumia nguvu kwa mwandamanaji wa vijana wa Gen Z ama Mkenya yoyote ambaye atakuwa anadai haki yake kupitia kwenye maandamano. Lakini serikali ya William Samoei Ruto, watazamaji wangu, haiwezi ikakubali jambo kama hilo hapa nchini Kenya. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, hawa watatu wakiongozwa na kiongozi wao ambaye ni Patrick Osoi, kuna Cop Hiram Kimathi na kuna Cop Shakuru, wote wamewekwa kizuizini, wote wamekamatwa na maofisa wa DCI na wanaendelea kuhojiwa sasa hivi kuhusiana na hiki kikundi chao ambacho walikitengeneza cha Fighting Brutality and Impunity. Hapo jana ndio Cop Hiram Kimathi alikamatwa huko manyumbani kwao Meru County. Kuna wale wawili ambao walikuwa wamekamatwa hapo awali ambaye ni Patrick Osoi, kiongozi wa FBI, na kuna Cop Shakuru. Hawa wawili ndio walikuwa wamekamatwa kwanza, lakini sasa maofisa wa DCI wamemtafuta huyu mwingine, Cop Hiram Kimathi, na pia naye sasa hivi yupo kizuizini. Maanisha kwamba wale ambao walikuwa wametengeneza hiki kikundi na kujitokeza hadharani wote wameweza kukamatwa. Kuna kiongozi yoyote sasa hivi ambaye anaongoza hicho kikundi cha kuwatetea wananchi. Cop Hiram Kimathi, a member of the FBI Fighting Brutality and Impunity, apprehended at his home in North Imenti, Meru County. The other two, Patrick Osoi and Cop Shakur, were arrested and arraigned at Kahawa Law Court early this week. So unaona watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza haitaki upinzani wa makundi kama haya, makundi ambayo yamejihami. Ni sawa, yanaweza kuwa hayana nia mbaya, yanataka kuwatetea wananchi, yanataka kusimama na ukweli, yanataka kupinga mambo mabaya ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, yanapinga police brutality. Lakini sasa kwa vile ambavyo wao ni kinyume na watetezi wengine wa haki, ya kwamba wao wamebeba bunduki, ni jambo ambalo sio salama kwa serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya William Samoei Ruto haitaki kukubali watu ambao wanabeba bunduki wakisema kwamba wanawatetea wananchi. Hapa nchini Kenya, sheria, watazamaji wangu, inamruhusu tu afisa wa polisi ama afisa ambaye anatumikia serikali aweze kubeba bunduki, lakini sasa hao wameunda kikundi chao tofauti. Ni jambo ambalo maofisa wa DCI wanataka kufanyia uchunguzi ili wasije wakakuwa tatizo ama tishio kwa usalama wa wananchi ama tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Patrick Osoi. Huyu nimekwambia ndiyo kiongozi wa FBI na anasema ya kwamba hata kama wameshikwa na wamewekwa kizuizini, wataendelea kupigania haki za wananchi, wataendelea kujitokeza na kupinga police brutality, extrajudicial killings na abductions ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya. Watazamaji, mkumbuke ya kwamba huyu Patrick Osoi anataka kung'ang'ania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Hebu msikize Patrick Osoi watazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
It is important to note, as a person who has served at the capacity of a special force in this country, I understand the reasons for formation and structures to engage in any war. For a person who has served in the National Intelligence Service of this country, I understand the dynamics of what is being planned. And I want to say this before I start my brief statement today. It is important to note, any leader who has uttered any provocative words, threatening words, the likes of Member of Parliament of Tiaty, we need to take action. I will record a statement for such utterances because this country has to be run by the rule of the law. Therefore, ladies and gentlemen, allow me to start my brief statement to the nation as Patrick Osoi the Sixth. Gen Z's Millennials chant, Gen X shouts, a nation's clarion call for dignity, justice, and restoration. Enough is enough. Fellow citizens, sons and daughters of this beloved republic, from the valleys of Elgeyo to the Battle of Nairobi, from the shores of Mombasa to the highlands of Nyeri, from the plains of Budalangi to the pastoral patches of Lokichogio, from our borders in Mandera to Alale in Pokot, Kenya rises tomorrow, 25th June 2025. We, the youth of Kenya, Gen Z, Millennials, Gen X, the Boomers, and even the blooming Gen Alphas, are not gathering for spectacle, but for solemn, unbreakable stand against a regime and a system that has lost its conscience. We rise to say, enough is enough. We rise to defy the kidnappers of hope, the sodomizers of spirit, the silencers of truth. We rise because the blood of our brothers and sisters cries out, not for vengeance, but for justice. We march not merely with our feet, but with the weight of truth in our hearts, the power of memory in our hearts, and the destiny of our nation upon our shoulders.
Maji kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, huo ndio msimamo wa hiki kikundi cha FBI. Huyo ni kiongozi wao kama vile ambavyo umeweza kumsikia akizungumza, huyo ni Patrick Osoi. Ndio alianzisha hiki kikundi na sasa hivi yupo kizuizini. Nimewaambia watazamaji wangu sasa hivi wote wamewekwa kizuizini huku uchunguzi ukiendelea kufanywa kuhusiana na hiki kikundi chao ambacho kinajiita FBI, Fighting Brutality and Impunity. Ni kikundi ambacho watazamaji wangu kimeanza kuleta hali ya wasiwasi kwa serikali ya Kenya Kwanza. Ukiona mahali wanajitokeza, unajua watazamaji wangu, hiki kikundi kilianza kama cha watu watatu, kumbe kuna wengine ambao bado wanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kumuonya William Samoei Ruto, wanaionya serikali ya Kenya Kwanza wakimwambia William Samoei Ruto awaachilie hawa ambao wamekamatwa. Wanasema ya kwamba watamkujia William Samoei. So unaona vitisho kama hizo haviwezi vikakubalika kabisa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na ndio unaona maofisa wa DCI chukua hiyo hatua ya kuwakamata hawa watatu na kuwaweka kizuizini, ndiposa upelelezi ufanyike, na pengine hatujui ni nini ambacho kitafanyika kwa hawa watatu. Wataachiliwa huru waendelee na kikundi chao cha FBI cha kupinga serikali ya Kenya Kwanza, ama hicho kikundi kitasambaratika na hakitawahi kusikika tena. Hacha tusubiri watazamaji wangu yale maamuzi ambayo yatatoka kule mahakamani kuhusiana na hiki kikundi cha FBI, kwa sababu tunaweza kusema kwamba hiki ndio kikundi cha kwanza cha kutetea wananchi ambacho kimejitokeza hapa nchini Kenya sasa hivi, kikundi ambacho kimejihami. Kumekuwa na makundi mengine watazamaji wangu ya kutetea wananchi, lakini hiki ni tofauti. Hiki ni kikundi ambacho kimejihami na bunduki. Hatujui kimekuwa wapi hizo siku zote, lakini wamekuwa tu wakijiandaa, tunaweza kusema hivyo, na sasa ndio wamekuja kujitokeza hadharani. Kuna maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto mpaka kwenye maandamano, kama huyu Cop Shakur alijitokeza kwenye maandamano ya mwaka 2024 kupinga finance bill. Kuna huyu Cop Hiram Kimathi ambaye alikataa kupewa transfer kutoka eneo moja mpaka eneo lingine, na alikataana na ile amri ya William Samoei Ruto ama amri ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kuwapiga wananchi marisasi. Yeye alisema ya kwamba hawezi akatii amri kama hizo kwa sababu jukumu lao kama maofisa wa polisi sio kuwapiga wananchi marisasi, bali kama kuna Mkenya ambaye amefanya uhalifu anastahili kukamatwa na kufikishwa kule police station ama afikishwa mahakamani aweze kushtakiwa. Kwa hivyo amri zingine ambazo zinatolewa ndani ya serikali ndio zinawafanya hawa maofisa wa polisi wakatane na hizo amri, na kukataa hizo amri ndio unaona wengine wanapoteza kazi zao, wanapigwa transfers sehemu ambazo hawawezi wakakubaliana nazo. Lakini kwa hawa wawili ambaye ni Cop Shakur pamoja na Hiram Kimathi, hao sasa hivi hawako ndani ya serikali kwa sababu walipoteza kazi zao na sasa wakajiunga na FBI ambayo ilitengenezwa na Patrick Osoi. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hiki kikundi cha FBI Fighting Brutality and Impunity. Kwa maoni yako wewe mtazamaji, unakubaliana na vikundi kama hivi viweze kujitokeza hapa nchini Kenya, vikundi ambavyo vimejihami, na ni madhara gani ama ni manufaa gani ambayo yatatokea endapo vikundi kama hivi vitaruhusiwa hapa nchini Kenya? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.